Aliloona kwamba ni jema silifanye, alitafuta kufanya kwa bidii kubwa sana. Kama ni kutii, kuishia kutii tu, lakini hata kutenda alijaribu kufanya kutuzidi wote. Alijaribu kufanya kwa bidii kubwa sana, na ni kwa sababu hiyo ya mambo yake mengi aliyoyatenda, jina lake halitasahaulika. Yale matendo aliyoyatenda hayatasahaulika, atakumbukwa milele tu. Dada yangu hatasahaulika. Amekuwa ni mtu mwema, hakuna asiyejua. Ameishi maisha hayo. Mimi nafika wakati namwambia Mungu, tungeondoka hata sisi watu kama mimi. Mbona alikuwa faida kwa watu wengi, mbona alikuwa tumaini la watu wengi. Ameishi siasa na sifa, ameishi Mbeya, hakuna mahali utaenda wasitaje kwamba huyu binti alikuwa msaada, huyu binti amevusha watu kadhaa, huyu binti amesaidia watu hawa. Amekuwa na sifa hiyo. Yote katika yote, nimekuja kujifunza jambo moja kwamba katika kitu cha kuogopa ni kuogopa kutenda mabaya. Katika kitu cha kukimbia ni kukimbia kutenda mabaya. Kuna faida huko. Lakini kama leo nitasema kwamba kwa sababu ya hiki kilichomkuta dada yangu niache imani, nitakuwa najidanganya. Nitaacha imani leo, nitaenda wapi? Kwa sababu tunasikia watu wengi wamekufa, watu wengi wanakufa, lakini sio kwamba walikuwa wema kama dada Sifa. Kwa hiyo sina pa kukimbilia isipokuwa tu natakiwa nijifunze kwamba hivi, je, mimi leo nikiondoka nitatajwa na sifa hizi anazotajwa nazo dada Sifa? Nitatajwa kweli? Nitatajwa hata na sifa moja kweli? Nitakuwepo ndani ya sifa ambazo yuko nazo dada Sifa? Mimi ndio jambo la kujiuliza, ila kwamba eti kwa sababu ya hili lililomkuta dada yangu eti niache imani, nitakuwa najidanganya, nitakuwa najidanganya kabisa. Na Sifa ananiuma, ananiuma sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa kuja kwenu kwenye mazingira haya. Dada Sifa ni dada yangu ambaye tumelelewa na baba kwa miaka 8. Tulikuwa wote pale nyumbani. Moyo wangu naumia kwa sababu tunapoenda hospitali nilijua tutaenda naye tutarudi.
Jambo pekee nalojua, kama wapo mabinti walijaribu kufanya, kama wapo mabinti walijaribu kutenda. Dada yangu wewe umewazidi wote, dada yangu wewe umewazidi wote. Kazi yako hii itaishi milele, uliyoyafanya dada yatakaa daima. Nenda Sifa, nenda, nenda Sifa, nenda, nenda Sifa.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.